Unabii, miujiza, ushuhuda, neno la Mungu. Hii ni King James TV. Kuishi ni Kristo.
Sikiliza nikusaidie. Mungu ameniambia nikusaidie. Naposema nyota, hebu nifuatilie vizuri, unisikie vizuri. Kila mtu ni nyota. Nyota zinakaaga juu. Nyota zinakaa hapa. Nyota. Nyota inazaliwa nayo. Acha watu wanasema mambo ya nyota ni ya waganga. Mambo ya nyota sio ya waganga. Biblia inasema nyota ziko saba. Kuna nyota saba au vinara saba. Hata Yesu alikuwa na nyota. Sasa Yesu anakuaje na nyota alafu wewe huna nyota? Alafu nyota ya Yesu ilikuwa ya maelekezo. Nyota ya Yesu iliwaelekeza walio mbali wamuone. Ukiwa na nyota wa mbali watakuona. Ukiwa na nyota, nyota yako iking'aa, Mungu anaweza, mwanaume anaweza akatoka Uingereza, Marekani, Japani, China, akaja kuoa kwenye nyumba yenu. Hakuna hata aliyemaliza la kwanza. Na kama hakuna nyota, unaweza ukashangaa nyumba yenye watoto wazuri wa kike hawaolewi, ama wakiolewa wanaolewa na waganga wa kienyeji, eh? Ama wanakuwa mabameti, na nieleweka, ama wanasoma sababu hakuna nyota. Nataka nifunue hiyo nyota, niunge mkono tufunue hiyo nyota. Nitakachofanya fanya. Unanielewa? Unaweza ukafanya kazi kubwa kama tembo ukala ujira wa mende. Umenielewa? Mimi ni fundi. Naposema nyota, kuna nyota ya ufundi wa garage. Hiyo ndio nyota yako rafiki. Hauna kazi nyingine unayojua zaidi ya magari. Si ndio? Si ndio? Nyota ikiwepo wala haitakiwi kuelekeza watu. Kuna mtu tu atajikuta anaweza akakuona tu Mungu akamfunulia. Huyu nani? Lena. Ukamtengenezea mtu gari, mtu huyu mmoja. Ukashangaa. Kwako panakuwa na garage, watu wanakuja wenyewe, wanakufuata nyumba. Yaani magari unatengenezea nyumbani. Mwenye nyota akishika vitu vinaenda. Mwenye nyota akishika vitu vinatakashika, hajasikia? Ama nyumba inakuwa na wasichana wazuri. Ila niambie, watu wanaweza kushangaa wanazalia nyumbani. Hakuna mwanaume yeyote, wanachezewa, wanachezewa. Unaweza kuwa na nyota ya kuchezewa. Unashangaa unasikia watu fulani hivi na vile. Nyota, sema nyota. Nani anataka leo nimpe nyota? Mimi nataka nikupe nyota uondoke. Na usinidai kingine, alafu ende ukaniambia hiyo nyota itakachokupa unishirikishe. Halo? Unaniambia baba vitu vyangu siku hizi watu hawanioni hivi na vile na vile. Nyota, nyota ni mwanga, nyota ni nuru, nyota ni kibali. Mimi Yesu alinipa nyota inaitwa ya mashariki. Yaani inavutaka kaskazini, kusini na kaskazini. Hata mwenye nyota hauli vyake ukavimaliza. Unachukua kimoja vinazaliwaga 200. Nyota. Nyota. Wengi ukimwambia amerogwa anafikiri kurogwa ni vichomi. Kuwa na kichomi, kuwa na mgongo. Mimi siumi popote. Ila sisi tukikuangalia tunaona wewe unaumwa. Wewe tunaona unaumwa. Maana aliyerogwa nyota, kwa sababu nyota inakaa humu ndani. Aliyerogwa hajitambui, hajui mahali atapata msaada, hajui sehemu atapata msaada. Kupata hela anapata hela, hajui afanye nini. Akipata hela yote anaenda kununua jeans. Akipata hela yote anaenda kula nyama ya nguruwe. Kuna jamaa alirogwa, nilimwombea miaka 10 kama iliyoisha. Yeye alikuwa akipata hela anaenda kununua nyama ya mbuzi. Yaani akipata 100,000, nyama ya mbuzi hata iwe Mwanza ataenda inunue. Akishakula nyama ya mbuzi moyo unatulia. Yaani afadhali atoke hapa aende Dar es Salaam kutafuta nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe na mishikaki mizuri mizuri. Biblia inaniambia enyi Wagalatia msio na akili nani? Wagalatia wakurogwa miguu, walirogwa hapa akili. Kama wewe ulivyorogwa akili. Lakini leo najua utaondoka na akili. Sasa swali langu, wewe unafanya nini? Wewe nyota yako inatakiwa iwe sehemu gani? Mahali gani? Unafanya nini? Unajishughulisha na nini? Yaani wewe ni kitu gani ambacho every day, kila siku Mungu aliyokupa, kama amekupa Jumatatu, akakupa Jumanne, akakupa Jumatano. Yaani unaamkia wapi? Unaenda wapi? Hapa tutaelewana. Unaamkia wapi? Yaani siku yako inaanzia wapi? Inamalizikia wapi? Unafanya nini kinakufanya uweke mdomo? Sio kila kitu. Yaani kuna watu wale wanasema mimi nafanyaga chochote. Mungu hajatuumba tufanye chochote. Mungu hajatuumba tufanye chochote. Mungu ametuumba kuna kitu tufanye. Na pale ndiko ameweka nyota. Yaani mfano wewe ni mwalimu, wewe una kazi. Ukifungua duka, hilo duka ujue limetokana na ualimu. Ukifuga hiyo mifugo imetokana na Chanzo cha hiyo ni nini?
Ualimu.
Chanzo cha duka, chanzo cha kampuni yoyote kwa nayo ni nini?
Ni ualimu.
Ni ualimu. Hapo ndipo kuna nyota kubwa. Afu hii nyota kubwa ndio inaleta hivi vingine vidogo vidogo vidogo. Sema nyota yangu. Taja hiyo nyota. Sema.
Kona yoyote, nyota ya elimu, nyota ya uongozi, nyota ya biashara, sema kwa jina la Yesu. Yeyote ameifunika ili isifanye kazi, sema ninaifunua, sema ninaifunua, sema ninaifunua. Sema haijalishi wameichukua muda gani, nina umri gani, wameichukua muda gani na nina muda gani na nina umri gani. Sema kwa jina la Yesu. Sema e nyota yangu iliyofunikwa na vitambaa vyeusi na vyekundu na vyeupe na vya bluu, sema kwa jina la Yesu. Sema nyota yangu iliyofunikwa na vifuu vya nazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nyota, mali nakoishi, sehemu nayofanyia kazi, walioifunika, walioiziba, walioziba nyota, waliofunika nyota, walioshika nyota, waliogeuza nyota, waliokamata nyota, waliogeuza nyota, waliokamata nyota, waliolalia nyota, walionidhulumu nyota, wanaotumia nyota yangu, wanaotumia nyota yangu. Sema e nyota yangu, sema uko wapi? Sehemu gani? Kona gani? Mali gani? Senta gani? Mali gani? Poli gani? Sema mara moja. Sema naita jina la Yesu. Wanaanza kuileta. Sema naita jina la Yesu. Wanaanza kuileta. Sema naita jina la Yesu. Leta hiyo nyota. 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 Usishike mtu. Njoo, njoo, njoo. Popote unaniangalia, walete nyota yako kwa jina la Yesu. Njoo, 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 njoo mbele, njoo mbele. Malaika niletee watu. Leta madhabahuni. Ninawatoa kwenye madhabahu za waganga. Madhabahu, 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 madhabahu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Kamata moto. Leta nyota, leta nyota, leta nyota, leta nyota, nyota ya miguu, nyota ya kichwa, nyota ya mgongo. Leta! Joko, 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 joko. Wapisha watoka kwenye viti. Msaidie huyo mtu aliyoko nyuma. Msaidie huyo mama, msaidie huyo baba. Njoo, njoo, njoo. Msiwache wakaangukia viti. Mupe nafasi. Mhudumie na wewe kwa mhudumu wa huyo, kwa mhudumu wake. Mpishe, mlete mbele, mlete huku, mlete huku, mlete huku, mlete huku, mlete huku, mlete huku. Kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu. Waliokamata mikono, waliokamata uso, waliokamata macho, waliokamata miguu, waliokamata nyota. Naita nyota, naita nyota, naita nyota, naita nyota. Walioikamata, walioikandamiza, kwa Yesu, kwa Yesu, njoo, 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 njoo. Kamata moto. Nyota, nyota ya ziwani, walioficha nyota kwenye maji, kwenye milima, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye ziwa, ziwa Victoria, bahari ya Hindi, ziwa Victoria, mto Kagera, mto Ngono, mto Kanoni, kwa jina Yesu. Njoo, njoo. Unaniambia baba, vitu vyangu haviendi. Naita nyota, naita nyota. Yes, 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 yes. Waliokamata miguu yako, njoo, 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 njoo. Naita nyota. Unaniangalia kwa TV, unaabudu na mimi kwa TV. Naita nyota, naita nyota, naita nyota, naita nyota, nyota ya duka, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya kilimo, nyota, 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 naita nyota. Yes, leta, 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 leta. Wewe unanitazama kwa TV, wewe unanitazama kwa TV. Wewe uliye Dar es Salaam, wewe uliye mahali popote, kwa jina la Yesu, nyota yako, nyota yako, naita nyota, nyota ya biashara.